Kutokana na hatua ya Kenya kutowasilisha utetezi wake mbele ya mahakama ya ICJ, Somalia ilipata fursa ya kukamilisha ushahidi wake Alhamisi hii.
Does this agreement of 1927 establish the delimitation line of the territorial sea between the two parties?
Na kwa mara ya mwisho, mawakili wa taifa hilo la upembe wa Afrika walijaribu kuishawishi mahakama kuidhinisha kuwa eneo linalozozaniwa baharini kati yao na Kenya linamilikiwa na Somalia.
In this speech, I shall address Kenya's violations of Somalia's sovereignty and sovereign rights.
Mahakama inatarajiwa kuibuka na ramani halisi ya mpaka unaoleta utata na kuamua msema kweli kati ya Kenya na Somalia.
It shouldn't have reached the ICJ because we have quite a number of conflict resolution mechanisms in Africa, which member states are persuaded to follow.
Wataalamu wa masuala ya uongozi wanasema mahakama haipaswi kutoa uamuzi ambao utaegemea upande mmoja iwapo inanuia kujenga uwiano kati ya mataifa hayo mawili, ikizingatiwa kwamba ujirani kati yao hautaisha.
Kenya does not want to look at that maritime issue as simply as a legal matter. It is a regional political matter with deep ramifications on the socioeconomic realities of our peoples, not only between Kenya and the Federal Republic of Somalia, but also in the broader Eastern African region.
Uhusiano kati ya Nairobi na Mogadishu kwa sasa unayumbayumba, jambo ambalo wataalamu wanasema ni sharti lishughulikiwe kwa dharura.
It is possible that those matters of who is in power in Somalia could be playing out, but we feel that the region is being interfered with through various institutions in a way that will not be good for our people, for our two countries and the region, because there are so many stakes at play. The resources that are off the East African coast are immense, and there is no country that would accept to let any of its territory go.
Kwa sasa Kenya na Somalia zinasubiri uamuzi wa koti licha ya kuwa Kenya haikuwasilisha utetezi wake mbele ya koti kama vile Somalia. Lila Mohamed, NTV.